Jina naitwa Parason Willison Mtasingwa, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi, lakini pia ni mratibu wa ubora wa huduma za hospitali. Jana majira ya saa 3:46 tulimpokea mgonjwa aliyetambulika kwa majina ya Edger Mwakalebela akitokea hospitali ya rufaa ya halmashauri ya Mpimbwe. Kwa sasa anaendelea na matibabu katika hospitali yetu chini ya uangalizi pale ICU. Anaendelea na matibabu. Amepata majeraha sehemu mbalimbali za mwili, zaidi sehemu ya kichwani na miguuni. Kwa sasa anaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu tumepata ushirikiano kupitia vyombo vya ulinzi na usalama mkoa, lakini pia na baadhi ya wasamaria wema waliojitokeza. Asanteni sana.
Labda hali yake kwa sasa hivi ipoje ukimlinganisha labda na alivyokuja? Alikuja kwenye hali gani na sasa hivi yupo kwenye hali gani?
Kwa sasa, anaendelea vizuri, anajitambua, anajielewa na anaweza akajihudumia baadhi ya mambo ya msingi kama kula, anajilisha mwenyewe. Hali yake ni nzuri ukilinganisha na alivyokuja kwa sasa.
Imekuwa toka jana alikuwa anasema kwamba ana maumivu makali hasa miguuni pamoja na maeneo ya kichwani kama kwenye taya. Labda mmebaini kitu gani?
Kwenye hayo maeneo tajwa, sehemu za taya, miguuni, amepata majeraha, lakini pia na mvunjiko sehemu ya miguu. Hiyo ndiyo changamoto, lakini ameshapata huduma kutoka kitengo cha upasuaji na kwa sasa anaendelea vizuri. Maumivu ya kichwa yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi anacholalamika nacho ni majeraha tu ya kawaida.
Labda kuna taratibu zozote za kumsafirisha au kumpa rufaa kwenda hospitali kubwa zaidi?
Taratibu zinazoendelea kwa sasa ni matibabu. Hatujafikia uamuzi wa kumrifaa nje ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kama tutafikia maamuzi hayo, basi tutawapeni taarifa.
Labda unaweza ukaondoa wasiwasi gani ndugu jamaa na marafiki zake ambao wamesikia kwamba yuko katika hospitali hii?
Wasipate hofu. Kwa sasa anaendelea vizuri. Wasipate hofu, anapata huduma zote za kimsingi. Kwa hiyo wasiwe na shaka, maendeleo yake ni mazuri. Tunategemea baada ya muda mfupi atarejea kwenye shughuli zake za kawaida.